Naitwa Mwalimu John Sospeter Sendeu. Mimi ni mwalimu mkuu shule ya msingi Bangulo. Shule ya msingi Bangulo ni shule ya serikali ambayo iko katika kata ya Pugu Station katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Shule hii ya msingi Bangulo inayo jumla ya wanafunzi wapatao 3224 kwa maana ya elimu ya msingi na elimu ya awali. Wanafunzi hawa kwa muda mrefu tumekuwa tukikosa fursa ya kucheza kutokana na miundombinu ya kwetu jinsi ilivyo, kwa maana ya kwamba shule yetu ina ufinyu wa eneo lililosababisha kwamba tusiwe na viwanja vya michezo. Lakini likaja wazo, lakini pia tuliona hitaji la watoto kwamba walihitaji sana wacheze. Kwa hiyo tukaweka mpango madhubuti kwamba sasa tuwe na siku maalum tunakoelekea kufunga shule, tuwe na siku maalum kwa ajili ya watoto wetu kuburudika, kufurahi. Leo hii tumetimiza kuwa na tamasha la pamoja la wanafunzi wote ili waweze kuburudika, kufurahi, pamoja na kwamba tupo kwenye viwanja vya shule tofauti. Nilisema kwamba kwa muda mrefu tumekosa fursa hii ya michezo kutokana na kwamba eneo lile la shule yetu limegubikwa na makorongo mengi, hali ambayo sasa inasababisha kwamba uwezekano wa kusawazisha kupata kiwanja ni mgumu. Lakini si tu kupata kiwanja, ukubwa tu wa eneo lenyewe ni dogo kiasi ya kwamba tuwezi kupata eneo. Kwa hiyo watoto wetu hawa wanakosa fursa ya muhimu sana ambayo mojawapo ni kucheza. Kwa hiyo wamekuwa wakicheza katika maeneo madogo madogo sana majumbani kwao ama kwenye mapagala ya nyumba ambazo hazijakamilika. Lakini tumeona sasa tuwe leo na tamasha la pamoja ili tuweze kuwafurahisha hawa watoto. Lakini zaidi ya yote ni kwamba si kwa watoto tu, leo tumepata fursa ya sisi pia walimu kufurahi na kujiweka fiti, kujiweka vizuri kiafya, kwa sababu pia watoto walimu pia na sisi tumeshiriki kikamilifu katika michezo hii. Pamoja na mambo mengine, tunatambua umuhimu wa michezo, na kama sasa hivi viongozi wetu wanavyohamasisha matamasha, wanavyohamasisha marathoni mbalimbali zinazohusiana na michezo, na ikumbuke kwamba michezo ni tiba, mazoezi ni tiba, ni afya. Kama ambavyo hivi karibuni tumeshuhudia Pugu Marathon imefanyika, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwepo na Mheshimiwa mbunge wetu Jerry Silaa, na yeye pia alishiriki kamilifu. Kwa sisi tunaunga mkono juhudi zile ambazo serikali imekuwa ikifanya, na hususan kwamba sisi ndio tuko hasa kwenye msingi wa hawa watoto. Tuko tayari kuweza kuwajenga sasa kwamba mazoezi, michezo ni tiba kwa magonjwa yale yasiyoambukizwa. Kwa leo tumewaweka watoto wetu hawa waweze kutambua thamani ya michezo kiafya, lakini pia watambue thamani ya michezo katika swala zima la maendeleo ya kitaaluma. Tunafahamu mtoto akicheza akili yake itakuwa tayari kupokea, mwili wake utakuwa tayari kupokea, lakini pia michezo ni haki ya mtoto aweze kucheza, aweze kufurahi. Kwenye haki za mtoto kucheza pia ni sehemu. Kwa hiyo leo tunajivunia kwamba tumefanya kitu muhimu kwa ajili ya watoto wetu. Lakini
Kwa majina naitwa Mwalimu Melisiana Deonatus Mganga kutoka Bangulo Shule ya Msingi. Nipo Bangulo Shule ya Msingi kama mwalimu wa kawaida, pia ni mwalimu wa IT pale katika shule yetu ya Bangulo Shule ya Msingi. Tunashukuru leo tumekuwa na tamasha la michezo Bonanza ambalo linaendelea kufanyika saa hii. Shukrani zangu za dhati ni kwa ofisi ya Shule ya Msingi Bangulo ikiongozwa na Mwalimu Mkuu John Sendeu kwa kutuletea tamasha hili na kuliongoza mpaka kufikia hapa. Tunashukuru sana. Kwa niaba ya walimu, tamasha hili limetusaidia sana. Kama vile tulivyoanza katika mchezo wa riadha, tumekimbia walimu, na nashukuru Mungu nimebahatika kuwa mshindi wa pili kwenye riadha. Nashukuru Mungu. Hili tamasha limetusaidia sana kwa sababu walimu kama walimu tunafanya shughuli nyingi. Muda wote tunafundisha, mara umeandika hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tunakosa ule muda wa kufanya mazoezi ya ziada. Kwa hiyo kupitia tamasha hili tumeona leo tumepasha, walimu wamefurahi, watoto wamefurahi, tumeshindana na mashindano sasa yanaendelea, mpira wa miguu unaendelea baina ya darasa la 3 na la 4. Kwa hiyo tumefurahi sana research kwa shule yetu na haijawahi tokea.
Yaani toka nifike shule ya msingi Bangulo, hii ni kwa mara ya kwanza bonanza la michezo linafanyika. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa shule ukiongozwa na mwalimu mkuu kwa kutuletea tamasha hili. Ni zuri sana, linatuletea faida nyingi, sababu tupo tunajihusisha kwenye michezo ambayo ni nzuri hata kwa afya ya binadamu. Kwa hiyo hatuna mengi zaidi ya kufurahi kama hivyo, watoto wako wanafurahi na sisi walimu tumefurahi, tunashukuru kwa hili, tunaomba liendelee tena kwa mara nyingine kwa sababu linatuletea faida nyingi. Kwa upande wa hasara mimi sijaona hasara kwa sababu faida ni nyingi zaidi kuliko hasara. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Conrad Dyson, ni mwalimu wa michezo shule ya msingi Bangulo.
Siku leo mmefika hapa, ni kwa muda gani hamjapata nafasi ya michezo kama hivi, na kwa nini hamkuwahi kupata nafasi ya michezo kama hivi na wanafunzi?
Kwa nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa namshukuru mwalimu mkuu kwa kuandaa hii programu. Tokea tuanze shule hii hatujawahi kufanya michezo ya pamoja kama hii. Kwa mwalimu mkuu akaliona hili, akaona ngoja tufanye bonanza la pamoja, na wanafunzi wote wameweza kushiriki na kucheza michezo mbalimbali. Tulikuwa na michezo mbalimbali kuanzia mpira, kuanzia tumeanza na riadha, mita 100, mita 400, walimu kwa wanafunzi. Tumekuja mpira wa miguu, tutakuwa na mpira wa pete. Vile vile tulitegemea kuwa na mchezo wa kabadi, lakini kwa bahati mbaya wale wakufunzi hawajaja, lakini siku nyingine mkuu wetu katuambia kwamba tutakuwa na michezo hiyo. Kwa ujumla michezo yote imefanyika na tumefanikiwa. Vile vile nipende kuwashukuru walimu wote ambao tumesaidiana chini ya mwalimu wetu mkuu Mr. Sendeu.
Kwa jina naitwa Mwalimu Catherine Chikanga, ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Bangulo. Leo tupo hapa katika shule ya Gongo la Mboto, shule ya wazazi, kwa ajili ya michezo. Tupo na watoto wetu, tumekuja tumecheza, na kulikuwa na mashindano ya walimu, mashindano ya watoto. Kwa ujumla walimu wamefurahi sana na watoto wamefurahi sana. Na kwa nafasi ya pekee ninamshukuru mwalimu mkuu wa shule ya msingi Bangulo ambaye ameratibu mashindano haya. Lakini pia ninawashukuru wazazi, walimu wenzangu kwa ushiriki wao, bila kusahau mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Gongo la Mboto ya wazazi kwa kutuwezesha sisi kufika mahali hapa. Asante.